Baadhi ya wajawazito wa jamii ya wafugaji waliopo katika vijiji mbalimbali wilayani Kilindi wanadai kuwa wenzao wanapoteza maisha wakati wanapokwenda kujifungua kufuatia umbali wa vituo vya afya na zahanati kutoka katika maeneo yao. Mwanahabari wetu William Mgazija anaripoti.
Wakizungumza katika kijiji cha Lusane ambako shirika la tiba na utafiti barani Afrika AMREF limejenga zahanati ili kupunguza adha kwa wagonjwa, baadhi ya kina mama wamesema wanatumia usafiri wa baiskeli ili kufika hapo kutokana na ukosefu wa usafiri sanjari na uchakavu wa barabara katika maeneo yao.
Njia zetu ni mbaya, unaweza kuathirika njiani, aisa mtoto, aisa wewe mjamzito ni mimba, unaweza kuathirika njiani kabla hujafika kwenye zahanati.
Akielezea hatua za mikakati ya kukabiliana na tatizo la vifo kwa kina mama wajawazito, mkazi mmoja wa kijiji cha Kibati kilichopo kata ya Tunguli wilayani humu, Bi Lesurati Akonai amesema wanapofikishwa muda wa karibu na kujifungua wanalazimika kuhamia vijiji vilivyopo eneo la jirani na zahanati hiyo ili kuepuka vifo dhidi yao.
Ukiwa mjamzito inabidi uende karibu na hapo, ukiwa miezi yako inasogea sasa siku zako.
Akizungumzia tatizo hilo, mganga mkuu wa wilaya ya Kilindi Dr. Michael Chabai amesema kutokana na tatizo la kuhama mara kwa mara kwa jamii ya wafugaji, wanatoa elimu ya kuwataka waweke makazi katika sehemu moja ili idara ya afya ngazi ya wilaya iweze kuwapelekea huduma za afya kama jinsi wanavyohitaji.
Hivi sasa tunahamasisha ujenzi wa vituo vya kutolea huduma. Kwa mfano tukisema kijiji cha Ludewa ambacho ni mchanganyiko wa wakulima na wafugaji, lakini wafugaji pia ni sehemu ya jamii ya eneo lile.
Kutoka hapa katika kitongoji cha Lusane kilichopo hapa wilayani Kilindi mkoani Tanga, ni William Mgazija, ITV.
Chama cha Mapinduzi CCM kimetakiwa kuwafikisha mahakamani viongozi wa chama hicho wanaotuhumiwa kwa ufisadi badala ya kutoa siku 90 kujiengua katika nafasi mbalimbali za uongozi. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameitaka serikali kuchukua hatua za kuwafikisha mahakamani wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wenye tuhuma za ufisadi kwa kutenda kosa la jinai, sambamba na baadhi ya watumishi wa serikali walioingizia taifa hasara kwa mikataba mibovu.
Ndio yenye mamlaka ya kuweza kuchukua hatua na kupeleka wenye tuhuma za ufisadi kuwapeleka mahakamani. Na namna ya kupambana na rushwa ni kuhakikisha kwamba wale walioshiriki katika rushwa wanachukuliwa, wanapewa adhabu kali. Kwa hiyo swala ni kwamba makosa haya ya jinai yapelekwe mahakamani. Serikali iliyoko madarakani inaongozwa na CCM. Sasa kwa nini serikali haichukui hatua wakati ufisadi wa wazi umefanyika? Ndio wasiwasi wangu huo. Kwa sababu maamuzi yale ya ndani ya CCM kuwa kama ataondolewa atapewa hiki, alikuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili, sasa ameondolewa kwenye kamati ya maadili, sasa atakuwa kwenye kamati gani? Haya ni yako tofauti. Mambo ya msingi ili upambane na rushwa, lazima wanaohusika wanapelekwa mahakamani.
Mkutano wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM uliofanyika mwezi Aprili mwaka huu uliwapa siku 90 baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho wenye tuhuma za ufisadi wao wamejiondoa katika nafasi za uongozi ndani ya chama hicho kabla ya kuwaondoa. Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.